Yanga oye! Kabla sijaanza kwenye speech rasmi, nifungue hotuba yangu kwa masimango. Niwapongeze sana viongozi wote wa klabu yetu ya Yanga ambao mliketi chini mkatulia mkafikiria na mkaona ni jambo la busara kuwaalika mai zetu hapa. Sasa naomba kwa sauti kubwa tuwaambie mai wetu tumekumisi sana. Naomba turudie, na tarehe 8 sio mbali. Dada amekaa mbele pale, naona ni konyeza konyeza tu. Sasa nikwambie ushindwe, kama mke nitampata nyumbani. Tulichokifanya hapa ndugu zanguni ndio kinabeba na kinaleta maana ya utamu na ubora wa mpira wetu wa Tanzania. Tujipigieni makofi wote. Hawa tungeweza kuwaacha tuendelee na shughuli zao, lakini tumetambua wana mengi ya kujifunza kwetu. Tumewaalika, tumewaweka siti za mbele kabisa. Kitu ambacho hamkuwapatia ni peni na karatasi wawe wanaandika yote ambayo tunayafanya hapa. Wanataka kuongea? Sasa meno huna, wanataka kuongea, utaongea nini? Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans Alexander Ngai, najua uko hapa kwa ajili ya kumwakilisha rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, ambaye kimsingi yeye ndio alitakiwa awe mgeni rasmi kwenye hafla yetu ya leo. Kwa nini hajakuja? Najua utapata muda wa kuzungumza na utawaeleza mashabiki na wanachama wa klabu yetu kwa nini hawajapata nafasi ya kumuona rais wa klabu yao akija hapa leo. Kwa kipekee kabisa nitambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans Mheshimiwa Yanga Makaga. Naomba usimame na tumpigie makofi mengi sana. Usikae mheshimiwa, usikae tafadhali. Nimedokezwa bwana, huyu mheshimiwa sisi kwenye club tunamtambua kama mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini tukija huku nyie mnamtambua pia kama diwani wa kata hii. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa kwa maneno machache naomba niwaambie diwani mnaye na mna haki ya kutamba naye, na ni mwenyekiti pia wa halmashauri. Yaani mnaendelea kumrundikia majukumu, lakini kwa sababu yeye ni mtu imara anaendelea kuyatekeleza hayo majukumu kwa usahihi wa 100%. Nimewaambia mjipigie makofi kwa sababu nyie pia mnaona vitu vizuri. Kama sio kura zenu asingekuwa diwani wa hii kata, si ndio? Maana yake na nyie mna jicho la kuona vitu vizuri. Na ninaamini kwenye kura walizopigiwa mheshimiwa, mai wetu pia walizijaza nyingi, kwa sababu uliingia bila kupingwa. Pigeni makofi bwana. Kumbe hata upinzani haukuwepo, mlitambua mmesimamisha mtu makini na anawakilisha vizuri. Sisi Yanga majukumu ni mengi kule. Ingekuwa ni mtu dhaifu dhaifu, kuna mahala kama angekuwa anayumba hivi, lakini mheshimiwa amethibitisha yeye ni mtu imara. Yanga inafanya vizuri na Sengerema huku inafanya Jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa, naomba uketi. Cha kwanza ametupokea akatupeleka kwenye shule moja hapa, chuo cha maendeleo ya ufundi. Alitoa ahadi pale ya kuchangia cherehani 10 kwa ajili ya kusaidia wanafunzi ambao wanataka kujifunza, na leo kupitia kwa mgeni wetu rasmi Alex Ngai, kiongozi wenu amekamilisha ahadi yake na amekabidhi zile cherehani 10 kwenye kile chuo. Tumpigieni makofi mengi sana. Lakini kama haitoshi, kuna ahadi nyingine ambazo zilitolewa na leo ametuthibitishia kwamba tukimpa nafasi ya kuongea atakuja kukamilisha pia na ahadi hizo. Kwa hiyo kama kuna mtu aliahidiwa hapa na mheshimiwa diwani, siku ndo leo. Uwe makini makini hivi kusikiliza. Lakini pekee nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama, kaka yangu Ibrahim Samuel. Naomba usimame na wewe. Umeona chuma hicho? Simama kwanza mheshimiwa. Umeona chuma hicho? Huyu mheshimiwa anaipenda sana Yanga kwa sababu kwa namna alivyoshiba. Ameshiba eh? Kwa namna alivyoshiba mngetegemea mpate mkurugenzi ambaye anavaa suti, tai na anajifungia ofisini. Lakini mkurugenzi wetu yeye yuko mtaa kwa mtaa, chaa kwa chaa kuhakikisha Yanga inapata wanachama wengi na klabu yetu inazidi kwenda mbele. Tupigieni makofi sana mkurugenzi wetu. Hichi kitambi kilikuwa na shughuli nyingi za kufanya, lakini ameamua kitambi hichi kukileta kitumikie Yanga. Kitambi oye! Kitambi oye! Naomba uketi. Kwa sababu ya muda, naomba nitambue kwa umoja wenu viongozi wetu wote wa matawi mbalimbali ya klabu ya Yanga ambao mmekuja hapa, na ninaomba msimame ili wanachama waweze kuwatambua uwepo wenu. Tupigieni makofi viongozi wetu jamani. Asanteni sana. Lakini viongozi hawa, klabu yetu kwa kutambua tuwe na mfumo mzuri wa kiongozi, tulitengeneza cheo cha mratibu wa kila mkoa. DJ, kaka sehemu gani kwanza DJ? Ah, uko mbele. Ushapata advance au bado? Usijitie kazi yako kwenye ugumu kaka. Wajumbe wa kamati ya utendaji wakatengeneza cheo cha mratibu wa mkoa ili viongozi wetu wote hawa wakiwa na jambo linalohusu klabu yetu wasipande basi wote wakaja makao makuu kuzungumza. Wanatakiwa wapitie kwa mratibu wa mkoa, mratibu wa mkoa akusanye maoni yao ayalete makao makuu. Hapa ndiko ambako nafasi ya ndugu yetu Kijo ilipatikana, na huyu sasa ndio mratibu wa mkoa wa Mwanza wa shughuli zote za klabu ya Yanga. Tumpigie makofi mengi sana. Naomba uketi. Ameshiba eh? Tunao pia washirika wetu wa usajili wa mashabiki na wanachama, benki ya NBC. Ningeomba na nyie msimame, wanachama wetu waweze kuwaona. NBC na watu eh? Haya, kaeni. Lengo la kuwasimamisha sio kwamba watu hawajui, walitaka wawaone. Si mmewaona? Tunashukuru sana NBC kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na klabu yetu kuhakikisha huu mfumo wetu wa mashabiki na wanachama unakuwa imara kupitia njia za mabenki, na so far mmekuwa mkifanya vizuri. Ripoti ambayo tunayo kwenye idara yetu ya wanachama, nyie ni miongoni mwa benki ambazo mna kadi nzuri za klabu yetu ya Yanga na upatikanaji wake pia ni rahisi. Naamini mengi mazuri ambayo mko nayo, mkipata nafasi ya kuzungumza mtawaeleza wanachama wetu ambao wamekuja hapa. Mwisho, tutambue pia uwepo wa ndugu zetu waandishi wa habari ambao Naamini wengine mmekuwa nao toka asubuhi hapa, wengine tumesafiri nao, tumevuka maji kuja hapa. Hawa wamehakikisha leo Tanzania nzima inafahamu kwamba hapa Karumo kuna jambo la Yanga linafanyika, na sisi wana Yanga tumejaa kweli kweli, tukiwawakilisha wana Yanga wenzetu Tanzania nzima kwenye jambo hili. Kwa hiyo tuwapigie makofi ndugu zetu waandishi wa habari ambao wamejumuika na sisi hapa.